Mbele yetu kuna ibada tukufu ya hija ambayo tunajua kwamba ibada kama vile hii watu hawaiendei ila kwa kwamba wana uwezo, na nguzo ya hija imefungamanishwa na man istataa ilayhi sabila, mwenye kuwa na uwezo wa kwenda hija. Lakini Muislamu yatakikana uishi na tumuh, uishi na tamaa njema, yauma ma na wewe ukatekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala, ibada ambayo Mtume alayhi salatu wassalam wasema والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Hijja ambayo kwamba itakuwa imetimiza masharti yake haina malipo illa pepo. Ya nia katika moyo wako, tamania, muombe Allah tabaraka wa taala akuwafikishe na wewe yauma ma uwe ala qafila, uwe fi qafilati alhujjaj, na wewe useme labbaika rabbi labbaika rabbi wa in lam akun baina alhajij mulabbiya. Muitikie Mola wako hata kama hutakuwa pamoja na mahujjaj wakiitikia talbia. Kila jambo la khairi tamania wewe ulifanye, Allah tabaraka wa taala kama hata lifanya kupitia mkono wako atakulipa na wewe kadhalika amali kama za wale ambao kwamba watakuwa wamelifanya. An-niyya as-salihah taftahu abwab al-khair wat-tawfiq wal-mauna. Nia njema inafungua milango ya khair na inafungua milango ya tawfiq, kuwafikiwa na Allah tabaraka wa taala, na kadhalika inafungua milango ya mtu kupata msaada wa Allah tabaraka wa taala. Allah sema walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, lau kama Allah tabaraka wa taala angetambua kuwa kwenye nyoyo zao kuwa kuna khairi, lakini lamma nadhara fi qulubihim falam yara fiha khaira, alipotizama katika nyoyo zao hakuona khairi. Lakini lau kama Allah tabaraka wa taala atatizama katika moyo wako na akaona khairi, atakufungulia shaabib arrahman, milango ya rahma na tawfiq.